Nataka kuongea na Oscar Sudi. Na Oscar Sudi, nataka kukuambia hivi kitu ya kwanza. Mimi kama bulldozer, tuheshimiane kwanza. Tuheshimiane mwanaume. Nakwambia wewe Oscar Sudi, tuheshimia kwa sababu the moment unatukana incoming president 6 Dr.
Lakini simu yako nichukue na
Stephen Kalonzo Musyoka, unanigwara hadi mshipa wangu wa damu ulo wa ndani kabisa wa roho yangu. Na Oscar Sudi, kitu ya kwanza unafaa kubalingi ya kwamba kila wakati wote ukitembea Kenya, ujuange wewe ni academic dwarf. Unatoshana ule mtoto ambaye hajaanza kuingia shule. Unafaa kwanza wewe ulipiwe ile pesa inasemekana ya Ruto anasema ya capitation ya mashule. Urudishe shule kwanza uende class usome.
Afanye ngumbaru.
Hatutaki kukaa na wajinga hapa Kenya, mtu ambaye hajui kanyanga darasa. It's not about being a leader. Ati unachaguliwa kwa kijiji unaongoza watu ambao ni wasomi na wewe mwenyewe ulikataa vitabu. Eh? Vitabu na mikono yako ikakuwa waterproof. Hatutaki upuzi. Oscar Sudi, rudi shule. Na mimi nakwambia kama bulldozer as a man. Go rudi ushule. Baadhi unaona matamshi yako ni ya mtu tu ambaye ameshikwa na kiwaru na akili imejaa makamasi. Nataka kuambia Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, don't take your time to answer fools. Focus. Keep focusing. We need you, my dear friend. We have to liberate this country from this shenanigan politics of kina Sudi. Na hawa wajinga wote 2027 wanaenda nyumbani, apende asipende. Najua hiyo ni njia moja ya kutongoza, nataka kuona vile watapita mlango wa nyuma, waone vile watakutwist akili ujoin government. But it never happen. Sudi, nataka kuambia maombi yako imetokomea mbali na hakuna siku Kalonzo ataijoin serikali yenu ya wakora ya wizi. We never. So I want to tell you, Oscar Sudi, the way uliambia Kalonzo ati kipara imesonga, ujua hata hiyo meno yako imetuchokesha inanuka vibaya, hiyo meno yako unashinda ukituanikia kila wakati. Hata uendee usafi watu wako Kapseret wale walikuchagua kule kama eneo bunge lako huko nyumbani huko Uasin Gishu. Go serve your people. Si pesa umekula ya CDF yao. Alafu unagojea mama siku ya Christmas hapo wape tumafuta twa lita moja hapo na unga ile akagute. Eh? Waende wakapigia watoto. Eh? Hiyo ndio empowerment. Usione sisi wajinga. Sudi unaenda nyumbani na chama ya UDA na ODM. Nyinyi wote mnaelekea nyumbani kabisa.
Chama ni gani?
Nyinyi hata mshaoza akili nyinyi wote, hakuna mtu hapa akona akili. Na msituongezee machungu ndani ile tuko nayo. Msituongeze machungu by the way. Tunaweza wafia hapa mbio sana makofi. Mmetuchokesha. Na kama mnataka turudi parliament tutakuja. Naona mnaanza kutuchokoza. The moment una insult Kalonzo, unatukana wa Kenya. Kalonzo is the enigma right now. Na chama ni moja, inaitwa Wiper Patriotic Front. Chama ni Wiper Patriotic Front. Na let me tell you Oscar Sudi, Wiper hata wewe mwenyewe utakufika mahali hiyo meno yako ziibe Wiper. Tukupanguze uchafu yote kwa meno. Wiper ni ya kutoa uchafu. Na tutakupanguza hata hiyo meno yako hiyo uchafu. Kwa sababu wewe uko na shida moja ukiwa na huyu jamaa anaitwa Peter Kaluma. Unajua huyu Kaluma huyu? Si mnajua Kaluma meno zake zilikataa kung'ara. Ndio maana anaongea ujinga kila siku na Sudi. Wamefanana siku hizi. These guys are going home. They are going home and I tell you Oscar Sudi unaenda nyumba.
You are wiping them.
Anza kusanya virago uende. Huko Kapseret kwa kujakosa watu wa kuongoza. So watu wa UDA tunawaambia nini? Mambo ni one term.
One time.
One term.
Form ni one term.
One term.
Kalonzo ndio sasa the four term. Tunaenda kuongeza term ya Kalonzo. Kalonzo hataenda kuserve term mbili. Kalonzo anaenda kuserve four term. Na
Ah, sheria gani tena bana?
Iongezeke.
mimi kama bulldozer nikiingia kwa mbunge nitaenda kuendorse sheria ya kwamba Kalonzo lazima aende four term. Hivyo ndio kutakuwa wewe Sudi. So Sudi, ukijua kwamba Kalonzo akiapishwa pale Ithookwe, hata apishwa Kasarani mliweka mikosi. Ujue wewe Oscar Sudi, hiyo siku Kalonzo akiapishwa, kama hautaridhika kuwa Kalonzo ni kiongozi ama ni rais wa taifa, upande ndege, uame, uende ukatafuta makao kwa Trump. Uende ukae huko. Sitaki kukaa na walaghai hapa Kenya. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power. Kuna matusi, hakuna.
Hapa tu. Hapo. Kwa majina naitwa Mula. Mi sisemi mingi kwa sababu mi si mwanasiasa, lakini mi nitasema tu kazi bila break. Hapa kuna mambo ya one term. Hivyo tu, kazi bila break, kazi bila break,
Mbona unasema kazi bila break? Inasaidia aje?
Swali linakuja.
Wewe kama unasema kazi bila break, unaelezea Wakenya ni maana gani unasema useme hivyo na inasaidia aje?
Kazi bila break. Kazi bila break.
Wajue.
Kwa sababu huyu jamaa bana, huyu Kasongo hapa, mi naona hakuna mtu anamtoa hapa. Huyu jamaa atawacheza, atacheza kiyeye, atacheza kiyeye hapo, yeye ndiye yeye. Tulisikia tu hapa sijui nini mambo kidogo kidogo hii mnaleta sijui nini, ni kazi bila break bana, hata kama hakuna kazi
Na walikuwa wanasema Raila asipomuunga mkono 2027 atapita. Sahii Ruto, sahii sasa Raila hayuko.
Atapita hayuko.
Unaona kama itamuumiza pale ama yeye ni
Hata last time alipita bila Raila na alipita akiwa na vigogo Na alipenya. Sasa yeye sahii yako kwa serikali, utasema nini?
Cheza bila break.
Atacheza kiyeye.
10 bila break.
10 bila break, kazi bila break.
Ala,
Na hii mambo kidogo kidogo ya hapa pale sijui nini nini.
wakumbushe jina lako tena mheshimiwa.
Mimi naitwa Mula, fan wa Manchester. Sasa hivi wamelima mtu bana.
ODM.
Mi historia ya ODM bana. Mi najua tu hii ni kelele za chura tu hii. Hii sio mambo ya ODM, siwezi ongea sana. Lakini wacha tu wao wacheze kiwao, wacheze ligi yao. Kama watapenya ni sawa, wasipopenya waende mashinani bana, ama waende relegation. Waandae game yao vizuri, warudi tena. Ja.
Sawa sawa.
Kalonzo aingie kwa serikali ama namna gani?
Kalonzo. Kalonzo si ni melon bana. Kalonzo ni melon. Hawezi ingia. Hata Ruto mwenyewe hawezi Kalonzo juu atakaa hapa atajua wewe atamgeuka tu dakika yoyote. Ya. Si ndio hiyo?
Wa kisiasa. Mi naweza tu ongea mambo ya Ruto. Wewe Ruto, kuna hizi bill ulisaini. Ulikuwa hujaelewa mahali tumefika sasa, tuko na Gen Z, vijana wamechanuka sana. Yaani unaenda kusaini usiku ama wakati ule watu wanaomboleza mzee Raila. Ni aibu sana na hiyo sheria Mheshimiwa Ruto haiwezi ikaigika Kenya mahali tumefika. Hiyo haiwezekani. Na tena unakumbusha watu ile abduction, unakumbusha watu ile mambo ingine ilikuwa ikifanyika. Sasa unataka kuileta ikiwa kisheria. Hiyo Kenya haiwezi, haiwezekani. Tena kitu kingine nikaongea ni mambo ya ODM. ODM ni national, inakuwa na national outlook. Hata ukienda Murang'a unakuta tu watu wa ODM, kila mahali unakuta tu watu wa ODM. Mkienda ati kuongea ati sasa mnaonyesha ODM ni kama ilikuwa baba. Kwa maana nyinyi umeenda ni kakuni sasa na tena hamukuwa na hoja, ni kama leo mlikuwa mmekuja kusema mmeingia serikalini. Tena naweza nikamwambia sio lazima muwe na demokrasia ya kuchoose. Kuna watu wanaweza choose wasiingie serikalini kama Raila. Mzee Raila alikuwa na hiyo demokrasia. Alikuwa akisema ikiwa ni Sifuna, yeye ni demokrasia yake, ni haki yake aende mahali yako. Msilazimishe watu ati muwe mlikuwa mmekuja tu kukulazimisha watu waingie chama ya UDA ama serikalini. Kuwe na uhuru wa kuchagua, na mkienda kukulazimisha watu, mimi natabiri. Najua mimi natoka kwa Shege Kibiru. Unajua Shege Kibiru, mimi ndio Shege Kibiru alitabiri. Mimi mkiendelea hivyo natabiri ODM ikikuwa kama shell ya one tribe. Mimi naona hivyo na ni maoni yangu, lakini mko na kazi mingi sana ya kulegeza hiyo chama. Itakuwa kama kale ka Ubarueni sijui inaitwaje tu chama hiyo mingi, itakuwa one of the smallest party in the country. Kwa hivyo mjichunge sana. Asanteni.